Sio mimi, sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Sio mimi, sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio, huku nyuma anadondosha, anadondosha, huku nyuma anapita na matamanio, huku nyuma anadondosha makalio. Hapa nitakuwa nibadilishe hapo. Anapita na matamanio, huku nyuma anadondosha, huku nyuma anatikisa makalio. Mbona kama haijakaa hapa?
Piga anatikisa makalio.
Anatikisa. Anapita na matamanio, huku nyuma anadondosha.
Huku nyuma anatikisa makalio.
Okay, kwa hiyo ni change hapo.
Badilishe hapo.
Anapita na matamanio, huku nyuma natikisa, anatikisa. Anapita na matamanio, huku nyuma natikisa makalio.
Huku nyuma anatikisa makalio.
Ah, we. Hicho ndo Kiswahili fasaha. Okay, poa. Anapita na matamanio, huku nyuma natikisa makalio.
Huku nyuma anatikisa makalio.
Ah, okay, sawa. Hiyo imekaa hiyo. Ngoja nikajaze basi. Sio mimi, sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe.
Haina noma.
Sio mimi, sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio, huku nyuma natikisa makalio. Anapita na matamanio, huku nyuma natikisa makalio.
Mimi sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Sio mimi, sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio, huku nyuma natingisha makalio. Anapita na matamanio, huku nyuma natingisha makalio. Nashinda jizuia kaka, mimi nifanyeje? Nashinda jizuia kaka, mimi nifanyeje? Sio mimi, sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Sio mimi, sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio, huku nyuma natingisha makalio. Anapita na matamanio, huku nyuma natingisha makalio. Nashinda jizuia kaka, mimi nifanyeje? Nipende mwenyewe, sio mimi.
Hapo sasa iko sawa hapo. Hapo ngoma ya moto hatari sana.
Kwa hapo ndo fresh, si ndio?
Hapo fresh kabisa yani. Hapo imekaa.
Kwa hiyo kwenye sauti ya pili tunafanyaje hapo?
Hapo tunaweka sauti ya pili, lakini ile ya tatu tunaiminya kidogo ile ya tatu ile.
Ya tatu. Ngoja sasa niandike verse sasa.
Andika verse tamu kabisa hapo.
Haya, poa.
Ngoma iko sawa.
Natingisha makalio, anapita na matamanio, huku nyuma natingisha makalio.
Na mambo vipi, mambo vipi mtazamaji ama mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha 1 to 1 kinachopatikana katika TV yako channel pendwa kabisa Yasini Side TV ndani ya YouTube channel ama nini. Leo katika kipindi hiki hapa basi tuko na msanii hapa, namzungumzia nani? Namzungumzia NSEYANTEMI. Leo katutembelea ndani ya Yas Record. Takuwa na machache ya kuzungumza naye. Bana, mambo vipi? Bana, uko poa NSEYANTEMI?
Baridi yani ile ile.
NSEYANTEMI ni nembo fulani hivi ambayo imefanya vizuri sana kwenye mziki huu hapa wa asili.
Ngoja nikaoge.
Bana, leo nataka tuzungumzie mziki wako kidogo. Vipi harakati za mziki wako mzee baba?
Hebu yani kuzungumzia kivipi labda?
Yani harakati za mziki wako aiza mpaka sasa hivi una nyimbo mpya au vipi yani? Maana mashabiki wamekuwa wakipiga simu kwenye kuulizie bana NSEYANTEMI vipi, NSEYANTEMI vipi kuhusu nyimbo mpya yani.
Nyimbo mpya.
Sasa hivi una nyimbo gani mpya ambayo umeandaa, umeandalia kama zawadi mashabiki kabisa?
Nyimbo mpya zipo nyingi.
Safi kabisa. Ibana, mara ya mwisho kupiga show ilikuwa ni tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani?
Mwisho wa kupiga show ilikuwa 2019.
2019. Mbona ni muda mrefu sana, alafu mashabiki kama vile wanakumisi fulani hivi. Nini shida?
Kunimisi wao wanimisi tu.
Kuna swali pia wamekuwa wakiuliza mashabiki wa mziki huu hapa wa asili. Kwa nini wasanii wa nyimbo za asili huvuma kwa wakati na kuporomoka kwa kasi? Nini shida hii?
Unakuta hauna utunzi wa kutengeneza nyimbo ambayo inaweza ikadumu. Kwa hiyo kuna watu wanatengeneza vitu fulani kwa ajili ya kuridhisha mashabiki, lakini hawatengenezi vitu ambavyo vinaweza vikadumu.
Kwa wanatengeneza mziki wa Big G.
Hiyo ni Big G yani na
Tamu kiisha basi inakuwa hivyo. Lakini kwa mtu ambaye anatengeneza mziki ambao ukawa uko fresh, yani mtu akausikiliza mtoto, kwa mfano wanafanya ile nini tu mara sijui mara kama tia chini, nani ataikumbuka hiyo?
E bana, nasikia waimbaji wa nyimbo za asili mnalogana sana. Nini shida?
Hapo kuloga ni kawaida. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine unakuta wanakufuatilia hapo, yani huna time. Kwa hiyo swala la kuloga lazima uloge na wewe. Kwa hiyo
Swali la kizushi kwako NSEYANTEMI. Mpaka sasa hivi ulishaloga wasanii wangapi?
mimi si kwa kweli hapo ukizungumzia kuloga hapo, kwenye kuloga hapo mimi hapo mimi mwenyewe madawa siyajui.
E bana, NSEYANTEMI ameruka swali langu, lakini inavyoonekana ameshapiga chini watu kadhaa wa kadha.
Sijaruka. Hapana, mimi sijaruka. Nimeanza na wasanii kaza wa kaza huko nyuma, lakini sijawahi kuloga mtu.
Unakumbuka umeanza safari ya mziki na wasanii gani ambao ulikuwa nao competition sana katika hiyo mziki kwamba da, huyu mbona kama vile ananipa pressure fulani hivi?
Naona sasa umeshaanza kula na kushiba kwangu, unatafuta sababu za kutokula na kushiba tena kwangu.
Msanii wa kwanza ambaye alikuwa ananipa pressure mimi nakumbuka alikuwa ni Nyanda Madirisha.
Mbona nimeishi na mke wangu miaka kibao, sijaona tatizo naye, tunaishi kwa upendo na amani.
Au labda aliyekuja kunipa pressure kidogo ni mtu ambaye tulikuwa team leader ambao tulikuwa timu hiyo.
Acha chokochoko bwana mdogo, ya hapa
Kwa hiyo
Safi sana. Lakini pia nasikia chini chini kuna collab ambayo umekuja kuifanya hapa ndani ya Yas Record.
yaache hapa hapa.
ndio
Hiyo collab unaifanya na nani hiyo?
nitafanya na Yasin Side ambaye ndo mwenye studio ya Yas Record.
Mimi sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Sio mimi, sio mimi kaka, shemeji kanipenda mwenyewe. Anapita na matamanio huku nyuma na
Unaona bwana?
Ngoma inaitwaje hiyo ngoma hivi?
Hiyo ngoma mwanangu hatujaipatia jina mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ikiisha tutaipatia jina. Kwa mpaka sasa hivi hatujapata jina. Nikizungumza hivi hapo mwisho wa siku unaiona mtandaoni imeandikwa tofauti. Hapo unyama unakuwa ni tofauti.
E bana, mashabiki wa mziki wa asili, kama unavyosikia kutoka kwa NSEYANTEMI, ngoma ipo tayari lakini haijapatiwa jina.
Jina bado.
Hiyo ni hatari sana. Da! E bana, mtegemee mambo mazuri pia kutoka kwa NSEYANTEMI na Yasin Side Mamelodi
Kaka, mimi utanilaumu bure, sio mimi, ni yeye. Juzi tu hapa kamtuma chumbani kwake, kamtuma
Yeah.
kutoka ndani ya Yas Record iliyopo ndani ya Nkalalo Kwimba.
vitu vya ajabu. Mimi ni wa kufuata nguo za
Lakini
Yeah.
ndani za kwake, alafu nilipofika kule chumbani akanifata,
pia pembeni hapo na mcheki meneja Pasco.
Bana kwa Pasco sasa nikwambie hapo.
akanikumbatia. Aliponikumbatia
Ndio.
Hapo umegusa kwenye roho.
maneno makali makali anazungumza eti wewe ni ofagogo.
Kwa Pasco ukitaka ugombane na Pasco,
Leo miaka 12 sijaona
Ndio.
sumu hela yake utakufwa.
hivyo vitimbwili, tumeishi sote
Ndio.
Wewe si unasema una dawa wewe.
wawili na mke wangu mama Pili, sijaonayo matukio, sinifanye sina akili, kaka
Wewe una dawa. Wewe unaniangalia wewe. Hauna dawa. Ukitaka ugombane na huyu bwana, mimi ni mume wa pili, mimi nazungumza na ukweli.
Uzurumu pesa yake.
Sizungumzi pesa yake. Yake Mungu.
ananitumaga chumbani
Na hapa nalamba na bia.
ndani, nikifikaga chumbani ananitaga wa ubani, akusifiwe, anasema uwezi kitandani.
Utapata tabu sana. Kama sio tabu kuna shida. Kwa hiyo iko hivyo mwanangu, niko na big boss pembeni, niko na rafiki yangu wa kweli.
Hayo maneno ya
Tunajaribu kufanya yetu hapa.
Anaitwa Ntuzu Music
mkosaji mdogo
Ntuzu Music.
au Ntuzu Boy.
Ulikofika ni mbali, hata makofi
Ntuzu Boy. Mimi namfahamu kama Ntuzu Boy bwana.
Ntuzu Boy,
nitakubabua.
Yeah, tuko na Ntuzu Boy kwa hakika tunafanya yetu hapa kiunyama unyama fulani.
Utanibabua vipi wakati shema nataka nikuchiti?
mzee wa maelekezo.
Utanibabua vipi wakati shema nataka nikuchiti? Leo miaka 12 sijaona hivyo vitimbwili, tumeishi sote wawili na mke wangu mama Pili, sijaonayo.